Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Katika hadithi zilizokuwa sahihi, ukisoma katika Sahihi Muslim, yatuthubutishia Mtume pana mambo alikuwa akiyafanya katika mwezi wa Rajab kama ibada ya as-saum, kuthibitisha ya kuwa mwezi wa Rajab una utukufu wake mbali kando ambao haupatikani katika miezi mingine. Qur'ani imetuzungumzia kwa jumla kwamba inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, kwamba idadi ya miezi mbele ya Mwenyezi Mungu ni miezi 12. Mwenyezi Mungu akazungumza miezi 12 kisha akatuambia minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 pana miezi minne mitukufu. Qur'ani haikufafanua ni mwezi gani na gani, ila Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuja akatuelezea akatuambia thalathatun sard wa wahidun fard, mitatu imefuatana na mmoja uko peke yake. Katika kueleza mmoja ambao uko peke yake akasema farajabun shahrullahi al-asab, ama ule ambao uko peke yake ni mwezi wa Rajab. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Rajab, kwa sababu wakati mtukufu na mwezi mtukufu hufanyiwa mambo matukufu, na katika ibada za mwanadamu anazozifanya hakuna ibada tukufu iliyo na siri kubwa isiyojulikana uhakika wa malipo yake ila Mungu ndiye anayejua, kama ibada ya saumu. Ibada ya saumu, Mwenyezi Mungu asema saumu ni yangu mimi na mimi ndiye ninayejua namna ya kuilipa hiyo saumu. Uthman ibn Hakim asema sa'altu Sa'id ibn Jubair, nilimuuliza Sa'id ibn Jubair an saumi Rajab, kuhusu kufunga katika mwezi wa Rajab. Wa nahnu yawma idhin fi Rajab, na sisi siku hiyo tulikuwa tuko katika mwezi wa Rajab. Asema Uthman ibn Hakim, Sa'id ibn Jubair akanijibu akiniambia sa'altu ibn Abbas, nilimuuliza Sayyidina Abdullah ibn Abbas akaniambia kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mtume alikuwa yasumu hatta naqula la yuftir wa yuftir hatta naqula la yasum. Mtume alikuwa akifunga mpaka tukisema huyo hali tena, bimaana hatofungua tena, atakamilisha. Na saa nyingine ilikuwa akila mpaka tukisema hafungi tena. Kwa hivyo kufunga katika mwezi wa Rajab imethubutu katika Sahihu Muslim kwamba ni sunna mtu afunge. Na masala ya saumu ni masala ambayo yako wazi katika Uislamu. Wewe chukua kaida hii, siku yoyote katika mwaka mzima ambayo haikuharamishwa kufunga. Pana masiku katika sharia zimeharamishwa kufunga, siku za Idi mbili, siku ya Yaumu Shaki, nusu ya pili ya Shaabani ikiwa hukuunganisha na nusu ya kwanza. Sasa wewe katika mwaka mzima toa zile siku ambazo kwamba zimeharamishwa, zile zilizobakia ambazo haziingii katika siku za kuharamishwa, ukitaka kufunga, hadithi sahihi Mtume asema atakaifunga kwa ajili ya Mungu siku yoyote, Mungu humwepusha na moto wa Jahannam 70 khirifan, yani mwendo wa kutembea mtu miaka 70 kwa miguu kwa ajili ya kufunga siku moja tu lillahi ta'ala. Sasa kaifi itakapokuwa ni katika miezi mitukufu, kaifi itakapokuwa imethubutu kwamba Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikuwa akifunga katika siku kama hizo. Kwa hivyo kaida ya kwanza chukua, ikiwa si siku za haramu, saumu waweza kufunga. Pili, hukuwekewa kiwango fulani, ni kiasi cha afya yako. Hadithi maarufu ya ule Al-Bahili, Al-Imamu An-Nawawi ameithibitisha hiyo katika Riyadhus Salihin, ameitaja. Alikuja kwa Mtume amebadilika hali yake. Mtume akamwambia, mbona umejitesa nafsi yako? Mtume hakumkarapia kwamba oh, umefanya bid'a, haramu, shirki, kufri, kila kala. Mbona umejitesa? Ilikuwa ya kutosha ufunge kadha kadha kadha. Al-Bahili akamwambia Rasulullah, naweza zaidi ya hapo. Kwa hivyo Mtume akatupatia kipimo kwamba katika masala ya kujitolelea katika ibada, tukua kaida usidhuru afya yako, chukua kaida isiwe ni masiku ya haramu ama kitu kimeharamishwa katika sharia. Kwa hivyo katika mwezi wa Rajab zidi kunyenyekea, Mungu akubarikie katika mwezi wa Rajab na akubarikie katika mwezi wa Shaaban na akufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na huku ukifanya bidii kujipotolelea zaidi kufunga ibada ya as-saum. Mwenyezi Mungu atuafikie tuweze kumfuata Bwana Mtume Muhammad qadaman ala qadam na atusahilishie katika hilo. Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'bana wa ballighna Ramadan. Wassalamu alaikum Wal afwa minkum.